Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika a'yanu an-najasat, aina mbalimbali za najis. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaingia na sehemu ya nne katika aina za najis, au ni mwendelezo aina za najis zinazotoka katika mwili wa binadamu. Tutaangalia kuhusu hii ad-dam al-masfuh na ahkami zake, damu inayochuruzika na ahkami zake. Tumezungumza kwamba damu inayochuruzika inakusudiwa kullu dam, ni kila damu inayotoka jawaza mawdhi'ahu, ikachupa sehemu yake au ikaruka sehemu yake au ikaingia katika sehemu nyingine, yani imetoka sehemu fulani ikaelekea sehemu nyingine, inayochuruzika, yani haigandi sehemu moja, inachuruzika, inatoka sehemu hii na kwenda sehemu nyingine. Ndio Allah akasema au daman masfuha, au damu inayochuruzika na kuenea kila sehemu. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya damu ambazo zimesamehewa katika Uislamu. Damu mbili kama ilivyothibiti katika hadithi, damu mbili zimesamehewa. Damu ya kwanza ni damu ambayo ipo ndani ya nyama baada asalkhi, baada nyama kuchunwa na kusafishwa, basi damu ambayo inabakia bakia pembeni pembeni, matone matone na nini, na mabaki ya damu inakuwa sio binajis katika madhhab, na hiyo ni kauli ya jumhuri ya ulama. Na vile vile damu samak, damu ya samaki unaiona wewe imegandaganda au imeingia ingia mara inatoka, vile vile sio najis. Na vile vile damu iliyoingia katika hayawani albahar, wanyama wanaoishi baharini, vile vile laisa binajasin, sio najis. Na hiyo ndiyo kauli iliyotegemewa vile vile jumhur alulama, liannahu idha halat maitatuhu halla dam, kwa sababu itakapokuwa maiti yake ni halali, ishakuwa ni halali maiti yake kuliwa, basi halla dam minhu min babi aula, basi damu yake itakuwa tena ndio ishakuwa ni halali tena ndio ni katika ya kupewa kipaumbele zaidi, kwa damu inakuwa ni halali. Hiyo ni jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, hii damu inaangaliwa kiwango gani itakuwa imeingia katika kiwango cha najis na kiwango kipi kinachoangaliwa katika sheria damu hii haingii katika najis. Hapa ni mahali khilaf baina ulama, ni sehemu waliotofautiana wenye ilmu. Wako ambao waliosema kwamba kiwango chake ni kiwango kama cha kucha au dirham. Unavyoiona dirham, basi ukiona kama vile we kiasi cha kile, basi ujue hiyo ndio damu inayopewa hukumu ya najis. Hiyo ni kauli. Na kauli nyingine ambayo inategemewa mbele mashekhe wetu kwamba damu mutlaqa, damu yoyote Utakaiona we. Qaliluhu, ikiwa ni kidogo, wa kathiruhu, ikiwa ni nyingi, hukumu yake ni moja tu, naqidhun liludhui, itaharibu na kubatilisha udhu, isipokuwa idha kana qalilan jiddan, ikiwa damu umeiona kidogo kwa mbali, urangi wa damu hivi au mabaki ya damu madogo sana, bihaithu yu'tafar, ambapo inasamehewa tena, ni mambo ambayo yatokezea tokezea mabaki madogo, wayutasamahu, na inasamehewa, rafaa lilharaji wa dafaa limashaqqa, kwa ajili ya kuondoa tatizo na kuondosha mashaka katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ala kuli hali, hiyo ndio kauli inategemewa mbele ya mashekhe wetu. Vile vile damu ambayo inaruhusiwa ni damu ambayo inayotafuna na baadhi ya wadudu, mfano damu ya mbu. Mbu anavyomtafuna mtu, basi ile damu ile utakapokumuua ule mbu, basi mengine unamuua, unamkuta ana damu kidogo, ile damu yake imesamehewa. Hata ikiwa umetia udhu, basi hakuna tatizo lolote, isafishe tu juu, udhu wako unakuwa unaendelea kuwa upo sahihi kabisa. Na wakasema vile vile baudh, adhubab, vile vile nzi, yote ni katika yasubu alihtirazu minhu, ni tabu kuwa na kujitahadhar na kuchunga kila wakati, huwezi. Kwa hivyo ala kuli hal, ndugu zangu Waislamu, damu ndo hizo zilizosamehewa baadhi na nyingine hazijasamehewa. Muhimu ndugu zangu Waislamu tuweze kuzibagua vizuri na kuzifahamu vizuri. Wallahu a'lam wa ahkam.